Away from that, during Utamaduni Day at the Bomas of Kenya, businessmen and women showcased their traditional food, attires and ornaments, among other products. Youths have been urged to embrace their culture and ensure traditions do not erode. Our reporter Faith Misanya provides more details to that story.
Food vendors showcasing their delicacies also called the government to sort out the high cost of living while also ensuring such events are held in different countries to promote tourism. As Utamaduni Day celebrations was marked with exhibition showcasing different kinds of food, attires and grain, showcasing different cultures basing on different communities in the country. Caroline Aiso from Busia County showcased different types of crops that the county has to offer to curb lifestyle of diseases.
Mboga tuko na saka inatumika kama ya kunyorosha mwili kama mtu amevunjika, kama mama mjamzito, ako mjamzito akitumia sana mrenda wakati wa kwenda kujifungua anakuwa na shida mingi, mtoto atatoka tu nywele, tena mtoto mwenye ako hana alama yoyote. Haya magonjwa mingi mingi ya sukari, magonjwa sijui ya diabetes, watu wanakuwa na pressure kwa sababu hawakuli vitu mzuri, anakula vitu mafuta mingi, inaenda na block hizo mizizi zote. Lakini kama anakunywa uji ya kienyeji ya maziwa, kila kitu inafunguka. Mungu mwenyewe aliagiza Adamu na Hawa, "Ninawapatia haya matunda, mfanye nini? Myatumie." Hakuongeza spices mingi, akawa kuongeza Royco.
During the celebrations, exhibitors from Mombasa County called the government to strengthen tourism in all areas and also work towards reducing the high cost of living. The message was clearly directed to the youth that they need to embrace culture to ensure the traditionals do not get eroded.
Vijana wamepotelea sana, wamesahau pahali walitoka.
Reporting for Tandao TV News Outlook, my name is Faith.